Kutoa wito wangu kwa Waislamu wote, tukubali kubadilika na tukubali kuacha mazoea. Tukubali kubadilika na tukakubali kuacha mazoea, hapana shaka Uislamu utakwenda mbele katika nyanja zote tu, katika maeneo ya elimu, maeneo ya uchumi, yote yatakwenda mbele. Na tuendeleze hili swala letu la umoja na mshikamano, tusiliache kama ambavyo limezungumzwa sana na kila ambaye amepanda hapa. Lakini vile vile niwaombe viongozi wa dini na Waislamu wote kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunajishughulisha sana kujiwekea njia za kiuchumi ili tusiwe na tabu katika baadhi ya mambo yetu, maana mali nayo inahitajika, mali ina sehemu yake. Wala si kweli yale mafundisho kwamba zuhud ni kutokuwa na kitu. Hapana. Nadhani mashekhe mpo na hapa hapafundishwi kitu hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanga hapaelezi kitu hapa. Huwezi ukasema sana ushekhe mara aya mara hadithi mara nini, utaona wanasinzia wote kwa sababu hakuna usichokijua. Kwa hali hii tunazungumza tu isharatan ili watu wapate kuelewa kitu gani cha kufanya tu, kwamba tuhimizane juu ya masuala ya kiuchumi. Umefika wakati sasa tushughulike na masuala ya uchumi ili tuweze kuondokana na tabu za kuendesha shughuli zetu. Lakini pia tujaribu kujitengeneza kutii mamlaka, kutii mamlaka. Mamlaka zote tu, mamlaka zilizopo za kidini zitiiwe. Mtume sallam, kama mnavyoelewa mashekhe hamwambiwi kama alivyosema mwanzo, lakini lile neno asamu wa taa inajulikana Mtume kalisemea kwa kiasi gani, kwa ngazi gani juu ya swala la kutii kiongozi. Basi tushikamane na utiifu wa kiongozi na tuwatii vile vile viongozi walioko katika mamlaka ya kiserikali, ya kitaifa, kwa maslahi ya taifa letu, kwa sababu sisi wenyewe ndio taifa lenyewe. Na wewe ikiwa kitu ni chako, unao wajibu wa kukilinda na kuheshimu mamlaka yaliyopo.